Watoto wa Mungu hawatakiwi kukanywa leo. Ukiwakanya tu kanisa linabaki jeupe. Ukiwaambia jamani, mavazi mnayovaa haya sio mavazi ya kuja kanisani, sio mavazi yenye kumtukuza Mungu, mavazi mnayovaa hayamtukuzi Jehova. Tashangaa lile kanisa linanyanyapaa watu lile, sio sehemu ya hainifai ile. Sasa unakuja kanisani hujavaa chupi ndani, wewe si malaya tu kama malaya wanaosimama barabarani kule. I don't care. This is my ministry. Mungu ataniuliza siku ya mwisho. Ni bora nibaki na Liliani wangu hapa atanisikiliza, kuliko ni kukaa na watu ambao hawafundishiki, hawaambiliki, hawaelezeki. Nenda. Nguo iko hapa fupi, moyoni mwake ana amani, yani ana amani. Huku muda wote anaitoa kwenye makali matako huko anaitoa huko. Anakuja kwenye sadaka inaingia hivi kwenye matako, matako yenyewe unajua tena yamekaa kama mpira wa Simba na Yanga, anatoa, anahangaika kutoa hivi. Sasa wewe umefuata nini makanisani hapa? Peleka huo mauti nje huko. Hajavaa chupi mwanangu. Huyu mtu anakuja kanisani hajavaa chupi. Kaja kusali huyu kweli? Na yupo kanisani anakuambia ameokoka na mwaka wa 9. Anakuletea experience. Anakuambia na ujua wokovu. Ungeujua wokovu ungekuja kanisani una chupi. Unamtega nani? Mtu anavaa vitu vya ajabu kanisani, ameokoka na miaka, anakuambia ana miaka 7 kwenye wokovu. Anakuja hapa anajitikisa tikisa, kiki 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 kiki, tako lenyewe lile kama kinu chetu kule Kibaha, kiki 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 kiki. Unajitikisa, unatia aibu. Unawavunja imani wageni wachanga wa kiroho, unawavunja imani. Unatumika na shetani kuharibu roho za watu. Mungu atakuuliza siku ya mwisho. Hujapewa hilo kalio kuja kusumbua watu kwenye nyumba za ibada. Na wachungaji tunaogopa kisa huyo dada ni mkurugenzi wa benki fulani. Tunamuogopa kisa ni usalama wa taifa kitengo fulani. Wewe hapa umefika mwisho. Tunataka watu wanaokwenda mbinguni kwenye hili kanisa. Tunataka watu wanaokwenda mbinguni kwenye hili kanisa.
Akan TV, the land of testimony.